Yaani wewe uniambie mimi una mchango wa hali kwenye mali zangu? Kwa hiyo nchi lazima sheria hizi zibadilishwe. Ndio maana watoto wa mtaani wanaongezeka. Hata mahakamani siku hizi hakuna haki. Unashangaa mtu una watoto wanne, yaani una watoto wanne, alafu hao watoto wewe umegombana na mwanamke wako, pengine wawili ulizaaga huko na huyu umezaa naye wawili, umegombana na mwanamke wako, hiki ulichogombana nacho kinaibuka, hey, tuuze nyumba, tuuze. Mi watoto wangu nikawaweke wapi? Ndio maana unasikiaga kuna mtu ameua mtu bila kukusudia, mtu amekupiga panga la shingo umekatika, kwa sababu haiwezekani, watu wana maumivu makubwa. Mtu ukisha kuwa na watoto, serikali na mahakama visihusike kutaka mali ziuzwe, sijui zigawanywe, mali ziendelee kuwa mali za watoto, na hii itasaidia sana kupunguza watoto wa mtaani. Hii mambo ya kugawana gawana hii ni sheria ya kishamba, imepitwa na wakati, na sijui kwa nini watu wanaojiita wasomi hawaioni. Unaenda mtu ana kajumba kamoja, ana watoto sita, unamwambia uza mgawie mwanamke, wale watoto waende wapi? Ukiwakuta watoto wanaombaomba sarenda, utasemaje na wewe ndio serikali? Kwa hiyo ni lazima serikali hii iangalie ustawi wa haya mambo. Leo hii nakwambia kuna wanawake anakuangalia wewe una vitu fulani, anakufosi umuoe, baada ya miezi 6 analeta mgogoro, muachane, ili mradi tu achukue mali.
Kile cha kwako.
Ah.